Kwa Mungu ilikuwa nini? Siloamu. Na hata wakati wa Musa ilikuwa nini? Siloamu. Na hata wakati wa Eliya Mtishbi ilikuwa nini? Siloamu. Hata wakati wa Yesu ilikuwa nini? Siloamu. Na Eliya Adamu wa pili ilikuwa nini? Siloamu. Kwa hiyo Siloamu haijaanza jana, imeanzia juu mlimani. Kwa hiyo wewe unayetaka kukimbia na kuruhusu, lakini sijui unaenda wapi. Kwa sababu Siloamu ilianzia wapi? Juu mlimani. Hatimaye imefanyaje? Imetongoza. Na ngoja nikwambie, hakuna mtu wala mwanadamu aliyekuwa anaweza kuisimamisha. Sio rahisi. Vikwazo ni vingi sana, mpaka ambao huamini wanapinga, mpaka ambao huamini. Lakini sasa kwa sababu Mungu mwenyewe hashindwi. Mungu hashindwi, ameweza. Mwambie Mungu asante. Paza sauti kubwa. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Kwa mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Tukuzwe na kubarikiwa ni Bwana, matendo yako yanatisha. Asante Mungu wa rehema, kwa uaminifu, kwa mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Tukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Baba, niseme nini kama sio kutukuza? Ubarikiwe ni Mungu wa ajabu. Sasa nikuulize, ukisema hivyo wakakwambia umezungumza ambacho hakijaandikwa, utajibuje? Hata kuandikwa imeandikwa. Sasa nikwambie, sio tu kwamba imefunuliwa, hata kuandikwa imeandikwa, kwa sababu mahali popote ambapo yuko aliyetumwa panaitwaje? Ila sasa hivi aliyepo ni aliyetumwa. Maana nimesimama hapo, Mungu akasema hebu waulize uone kama wanafahamu. Yaani ni hivi, yaani wakitaka maandiko yapo, ufunuo ndio zaidi, ila hata maandiko nayo yapo. Haya, nauliza tena, je, wakikuuliza imeandikwa wapi kwamba kule juu mlimani ilikuwa Siloamu, unapajua? Yohana ngapi? Nauliza, Musa alitumwa hakutumwa? Kwa hiyo ilikuwa nini? Eliya Mtishbi alitumwa hakutumwa? Kwa hiyo ilikuwa nini? Yesu alitumwa hakutumwa? Kwa hiyo ilikuwa nini? Kuna swali? Kuna ubishi tena? Basi nakuandikia vizuri, nitakupatia wiki hii ili ukae nayo mwenyewe kibindoni. Ndio silaha utakuwa unatembea nayo kuwabondea maisha yako. Mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako za ajabu. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Nakutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia. Mungu unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Baba, niseme nini? Ubarikiwe ni Bwana, uhimidiwe ni Bwana. Nasikia kutukuza, nasikia kubariki, nasikia kuhimidi, nasikia kusujudia kwa ukubwa onekana kwa damu ambayo haijawahi kutokea. Baba ubarikiwe, Baba utukuzwe, Baba uhimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha.
Cha kuhukumu nacho kimevunjwa vunjwa leo. Sawa, sema Mungu Baba, siku ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa umelisimamisha kanisa lako mwenyewe ulilolitafuta hata kabla ya mwanzo 1:1. Tunalibariki jina lako kwa kuwa kila neno ambalo linainuka kukuhukumu wewe nimelihesabu kuwa ni kosa. Kila neno ambalo linainuka kumhukumu mtakatifu tayari limehesabiwa kuwa ni kosa. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa umekuja juu ya nchi kwa ajili ya kugeuza mabaya yote mbele ya mtakatifu kuwa mema.